Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo kipindi chetu kitakuonesha kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa vipande vyote viwili, cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Hapa nilipo mtazamaji, kama ambavyo nashuhudia, nipo pembeni kabisa kuna daraja ambalo linajengwa. Daraja hili ndilo ambalo treni yetu ya umeme itakuwa ikipita juu na magari kupita chini. Daraja hili lina urefu wa kilomita 2.5. Kazi inakwenda vizuri. Sasa kufahamu mengi mazuri ambayo tumekuandalia, tafadhali sana ungana nasi Reli na Matukio. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mpiga picha Agustino Buregea yuko tu hapo nyuma ya kamera. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu mtazamaji.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, kipindi chetu kwa asilimia kubwa kitajikita zaidi kuangalia ulipofikia ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa jumla kilomita 300 na kipande cha pili cha ujenzi kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Mtazamaji, hadi sasa ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 73 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, huku kazi zilizosalia zikiwa ni umaliziaji wa uunganishaji wa vipande vya madaraja vilivyokwisha kukamilika. Kama kawaida, mtazamaji, kipindi chako cha Reli na Matukio hii leo kinaye Mhandisi Ayubu Mdachi ambaye ni meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambaye tukiwa hapa katika eneo hili la stesheni ya Dar es Salaam, mahali ambapo ujenzi wa stesheni umezidi kushika kasi, ikiwa ni pamoja na zoezi la upachikwaji vioo kuanza. Vioo hivi mtazamaji, ndivyo ambavyo vitalifanya jengo hili la stesheni kuwa na mwonekano huu wa madini ya Tanzanite. Mhandisi Ayubu anaanza kwanza kwa kuzungumzia daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo litasaidia treni yetu ya umeme kupita kwa juu ili kupunguza mwingiliano baina ya watu, magari, hasa katika eneo hili la katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Eneo letu la stesheni kama unavyoliona hapa ndio kilomita 0. Sisi kwenye reli tunaita kilomita 0 kwa maana kwamba reli yetu itakuwa inaanzia hapa stesheni. Hapo juu unachoona hiyo ndio viaduct. Viaduct daraja refu lenye takribani kilomita 2.5, na hili limejengwa maalum mahususi kwa ajili ya kuweza kufanya movement kwa chini, kwa sababu reli yetu kama nilivyokuwa nimeongea ni kwamba itakuwa ikitembea kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo reli kama hii huwezi ukaiweka chini kwa sababu itakuwa sio usalama zaidi. Daraja linaendelea sasa hivi. Kinachofanyika kwenye daraja, gada zinawekwa, hizo bimu unazoziona zinapandishwa na mashine kubwa. Na hili jengo letu ndo jengo la stesheni, jengo kubwa la stesheni lenye almost square mita 13,000. Ni jengo ambalo kwa chini kutakuwa na stesheni ya reli yetu ya zamani MGR, meter gauge, na floor ya pili, ina maana hii ground floor, first floor, second floor, kutakuwa na stesheni ya standard gauge. Kwa hiyo watu wa standard gauge watakuwa wanapanda floor ya pili, wanaingia kwenye train ambayo itakuwa imepaki kwenye hii viaduct.
Mtazamaji, moja kati ya hamu kubwa ya Watanzania wengi ni kutaka kujua stesheni zetu za kati zitakuwa na muonekano gani. Sasa leo tunakuonesha stesheni yetu ya treni ya umeme ya Pugu ambayo imekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Moja kati ya stesheni itakayokuwa na pilikapilika nyingi, kwani itakuwa na njia 5 za kupishania treni za mizigo na abiria.
Hapa ndio stesheni ya Pugu, kilomita 20 kuanzia Dar es Salaam pale tulipokuwepo mwanzo. Hii stesheni ni stesheni ambayo itahudumia abiria na wakati huo huo itahudumia mizigo, kwamba ni freight facility, ni sehemu ambayo mizigo ambayo itakuwa inatoka bara itakuwa inashuka hapa, mizigo mikubwa, na mizigo mingine ambayo inatoka sehemu nyingine itakuwa inafika hapa. Kwa hiyo ni stesheni ambayo itahudumia mizigo pamoja na abiria.
Mtazamaji, moja kati ya stesheni ambayo inapatikana katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ni pamoja na hii ya Pugu. Station ambayo inatajwa kwamba itakuwa iko busy kweli kweli kutokana na mwingiliano wa shughuli mbalimbali. Kwanza abiria, Na hili ndio lango ama geti ambalo abiria watakuwa wakiingia kwa ajili ya kwenda kwenye treni zetu, lakini pia watakuwa wakitokea hapa. Stesheni hii mtazamaji, inatajwa kwamba itakuwa na njia tano za kupishana treni, manake patakuwa pako bize kwelikweli katika stesheni hii ya Pugu. Mtazamaji, tumezoea kuona stesheni kama hizi katika maeneo ya nchi ambazo zimeendelea, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema hapana, Tanzania lazima tuandike historia katika mwaka 2020. Mtazamaji, umbali wa kilomita 26 kutokea jijini Dar es Salaam, hapa ndipo kipo kituo cha kwanza cha kupokea umeme mkubwa na kuingiza kwenye nguzo ndogo hizi za kuendeshea treni yetu ya umeme. Kama unavyojua, ujenzi wa miundombinu ya umeme imefikia zaidi ya asilimia 78. Tunaye mhandisi Ayubu Mdachi anaendelea.
Hapa tuko kilomita 26 kama plus 100 hivi kuanzia station ya Dar es Salaam. Hapa ndio sehemu ambayo substation ya treni ya kwanza inaendelea kujengwa. Kwa kitaalamu tunaita TPS. TPS ni Traction Power Substations. Na zile kule ni nguzo unazoziona, ni nguzo ambazo sasa zitakuwa zina feed kwenye hii substation. Hii substation itakuwa ina operate kuanzia hapa kilomita 26 kwenda Dar es Salaam kwa upande huu, na inaweza ikaenda kilomita 50 huku hadi huku. Kwa hiyo itatoka hapa tena itaenda mpaka Ruvu. Ruvu ni kilomita 76. Kwa hiyo hapa ni kilomita 26 na kule ni 76. Kwa hiyo ina uwezo wa kuoperate within 50 km upande huu na upande mwingine 50 km.
Mtazamaji, Reli na Matukio imefanikiwa kuzungumza na mhandisi Kasonyi Gerard ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa kituo hiki cha umeme kutoka kampuni ya PN, yani Power and Network. Yeye anasemaje kuhusu mradi huu?
Binafsi nimefurahi sisi kama Tanzania kujenga mradi mkubwa huu. Ni hekima kubwa na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha mradi kama huu. Tumepata knowledge kubwa na tumejifunza vitu vingi kupitia kwa wenzetu Waturuki. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaendelea miradi mingine iwepo ya namna hii. Vijana wengi hapo wamepata elimu, watu wamejifunza. Tumejifunza vitu vingi kwa kweli kama unavyoona.
Mtazamaji, katika ujenzi huu wa reli ya kisasa yapo maeneo ya kupishania treni yetu, hasa yale ya stesheni. Mhandisi Ayubu anatuonesha moja kati ya eneo hilo, hili hapa.
Ya, hapa ni kilomita 49 kutoka Dar es Salaam, na kama tulivyokuwa tumeongea kuhusu reli yetu, reli yetu itakuwa na urefu wa kilomita, I mean treni yetu itakuwa na urefu wa kilomita 2 ile ya mizigo ile. Kwa hiyo kuanzia hapa ndio wanaanza kuchepuka ili kupata hizi loops, sehemu za kupishana, kwa sababu tunakaribia kufika kilomita 51 ambapo stesheni ya Soga iko located pale. Kwa hiyo kuanzia hapa ndio maana unaona kuna njia kama tatu hivi, hiyo ni kwa ajili ya sehemu ya mapishanio. Sehemu hii kama unavyoona kuna umeme tayari nyaya zishawekwa na kazi za electrification ambayo ndio hizo za umeme zinaendelea. Nadhani pia mmeona nguzo za umeme tayari zishawekwa na nyaya za umeme, imebaki tu kuweka hiyo power tu.
Mtazamaji, hapa ni umbali wa kilomita 49, moja kati ya eneo ambalo mtazamaji treni zitakuwa zikipishania, na wanasema kwamba ili kufika stesheni tunahitaji kilomita 2 kwa sababu treni za mizigo zitakuwa na urefu wa kilomita 2. Ni eneo ambalo kama ukitazama mtazamaji utaona namna ambavyo linavutia kwa kweli, lina muonekano mzuri, na hii ndio picha halisi ya standard gauge. Mtanzania, tunakwenda kuandika historia.
Reli.
Asante mtazamaji, tunaendelea kukujuza tu kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, hii ni reli ya kisasa, wengine wanasema reli ya mwendo kasi. Reli treni yake itakuwa inatumia umeme. Nipo station ya Soga, umbali wa kilomita 51. Mambo ni bam bam kweli kweli mtazamaji. Ukiangalia namna ambavyo station yetu inapendeza, station ya Soga imekwisha kabisa. Nyaya za umeme wanasema kwamba mifumo ya umeme yote imekamilika kwa raha kabisa, maanake treni hapa zitaingia mbili na zitachomoka mbili kwa kupishana. Mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji. Ninaye hapa mhandisi Ayubu Mdachi ambaye ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Injinia, mambo vipi bwana?
Safi tu.
Tunaendelea na kipindi chetu. Injinia, mambo yamezidi kunoga bwana. Naona Soga imebadilika kabisa.
Yeah, hapa ni kilomita 51 kutoka Dar es Salaam na ndio station ya Soga, ambayo hii ni station kwa ajili ya passenger tu, kwa ajili ya abiria. Zile station za nyuma ilikuwa ni kwa ajili ya passenger pamoja na mizigo freight.
Lakini hapa Soga ni kwa ajili ya abiria tu. Na unavyoona umeme tayari, nyaya za umeme zimewekwa, unaona hizo copper wires, catenary poles ziko vizuri. Unaona hizi loops ambazo ni lazima ziwe na zaidi ya kilomita 2. Kama nilivyosema kwamba treni yetu itakuwa na urefu wa kilomita 2, treni moja ya mizigo, yes. Yeah. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na katika stesheni zote ambazo tumezijenga, stesheni hii hapa ime progress sana, iko mbele zaidi. Iko, yes,
Yes, kwa maana kwamba ujenzi wake umekuwa na kasi zaidi.
almost imemalizika kwa sasa hivi.
Imekwisha kabisa.
Kwa hiyo tuna ni zile final touch tu kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa stesheni.
Si mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, huyo ni mhandisi Ayubu Mdachi ametudadavulia kwa kina kabisa kuhusiana na stesheni yetu, lakini pia namna ambavyo treni zetu zitakuwa zikipishana. Mimi ngoja nikuoneshe engineer. Naomba kidogo nimuoneshe mtazamaji kwa hapa chini bwana, pengine anaweza mwingine asinielewe. Nikuoneshe tu mtazamaji. Manake nini? Ni kwamba hii ni reli unayoiona ambapo treni itakuwa imesimama hapa. Kwa maana kwamba kama inakwenda Morogoro, manake abiria watapanda wanaingia katika treni iliyosimama hapa. Alafu reli ya upande wa pili, manake treni zitakuwa zikipishana. Ile ambayo inakwenda Dar es Salaam, manake kwenye kila stesheni sehemu za kupishania treni ndio zinapatikana, japo pia zipo nyingine mbali na maeneo ya stesheni engineer, zipo nyingine. Safi. Kwa hiyo mtazamaji, huo ndio ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Ukitazama mfumo wa umeme safi. Yaani hapo bado tunahesabu tu siku kadhaa, tunahesabu miezi kadhaa, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tunakwenda kupanda treni ya umeme. Tanzania ni yetu, treni ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu, miundombinu ni ya kwetu, wa Tanzania tunakwenda kuandika historia.
Reli
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, Jumanne Hamadi Mdumula ni miongoni mwa Watanzania wanaokiri kupata ujuzi wa kutosha kupitia ujenzi huu wa reli.
Kwa kweli mimi nimetokea maeneo ya Shinyanga, nikuja kufanya shughuli za mambo ya umeme. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza masuala ya substation nilikuwa siyaelewi, lakini sasa hivi ndio shirika kama la Yap Markets limeanza kutengeneza kufunga transformer zile kubwa na nimeanza kuzielewa kwa sababu nilikuwa sielewi hata robo. Sasa hivi nimeshajifunza mambo mengi kupitia katika mradi huu wa standard gauge.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Reli na Matukio. Hapa nilipo mtazamaji ni umbali wa kilomita 216, ni ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unaendelea, kipande cha pili kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Kazi kubwa unaishuhudia hapa mtazamaji, unaona kabisa kwamba vifaa vipo site na kazi zinaendelea. Ni tabaka vumbi lile la kokoto linamwagwa hapa juu ya tuta la reli. Hili lina kazi gani? Mtazamaji, basi usihofu. Ninaye hapa mhandisi, meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida, Christopher Mangwela, mhandisi huyu mzawa Mtanzania, nazungumza naye. Karibu sana engineer.
Asante sana.
Bana, karibu sana engineer.
Asante sana. Asante sana.
Engineer, kwanza kabla tujaendelea, ujenzi ukoje kwa ujumla kipande cha pili?
Kwa kipande cha pili sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 25 kwa maana overall progress ya physical works, na mkandarasi yuko saizi anaendelea na kazi licha ya changamoto za mvua, lakini sehemu kubwa ya tuta ameshamaliza na anaendelea na kazi za ujenzi wa madaraja ikiwepo sehemu sasa za kumalizia tayari kwa ajili ya kutandika reli.
Tunaona kuna kazi hapa inafanyika. Hiki ni kitu gani na umuhimu wa hili linalowekwa hapa inaitwa tabaka vumbi ni nini maana yake?
Ni kweli kama nilivyosema awali, kabla hatujatandika reli yetu huwa kunakuwa na tabaka kwa maana ya udongo, lakini baada ya tabaka la udongo kuna tabaka jingine la jiwe tunaita ballast, na tabaka linalotangulia linaitwa subballast, hili ambalo naliona sasa hivi tunaendelea nalo. Baada ya hapa tutakuwa na ballast materials ambazo ni mawe sasa tayari kwa ajili ya kupokea slipa na reli. Lakini kimsingi kabisa kwenye ujenzi wetu huwa kuna maji. Kwa hiyo hii tabaka hili huwa lina facilitate ama linawezesha drainage system kwa kushed maji. Ukiliangalia kwa haraka haraka utaona limelalia upande mmoja hivi. Hii inafanya kazi ya kwamba baada ya kuwekwa yale mawe ambayo yatakuwa yanapitisha maji, basi tabaka hili litafanya kazi ya kuyachukua yale maji na kuyasafirisha kuja upande huu ambako huku chini tutakuwa na mfereji mkubwa utakaokuwa unakusanya maji na kuyapeleka kwenye maeneo ambayo tunaita disposal, maeneo ya kuyamwaga hayo maji yatakayokuwa yanakuja kwenye tuta letu.
Engineer, Vipi zoezi la utandikaji wa reli, tupo kilomita ngapi na hamu ya Watanzania hasa katika eneo hili la Mkata na Kilosa kwa ujumla kushuhudia reli ya standard gauge ikitandikwa?
Kwa sasa hivi hapa tulipo tuko ni eneo la Mkata, mbele kidogo kilomita 10 tayari tumetandika reli. Tuna zaidi ya kilomita 11 mkandarasi ameshaifanyia kazi, kwa maana ya tumesha weka slippers na tumeshatandika reli, na hii ni kazi ambayo inaendelea. Mkandarasi sasa hivi yuko eneo la mradi anaendelea na kazi ya utandikaji reli. Tuna pia kazi za madaraja ambayo yanaendelea. Kwenye mradi wetu tunatarajia tuwe na takribani makaravati 584 na mpaka sasa hivi zaidi ya makaravati 300 yanajengwa, yako kwenye hatua mbalimbali. Zaidi ya makaravati 120 yameshakamilika kwa kiwango kabisa kinachokubalika. Na kwa kipande hiki cha kutoka Kimambila mpaka Kilosa tuna zaidi ya kilomita 70. Mkandarasi sasa ameshamaliza tuta, ameshamaliza madaraja yote na anaendelea na za uwekaji wa reli, isipokuwa kwa sehemu chache chache ambazo madaraja yanamaliziwa, lakini sehemu kubwa zaidi ya 90% mkandarasi ameshamaliza kujenga tabaka, kwa maana ya kujenga matabaka ya matuta tayari kwa kuweka reli, na kazi inaendelea.
Mtazamaji, kama alivyotueleza mhandisi Mangwela, zaidi ya kilomita 11 zimetandikwa reli kwa kipande cha ujenzi wa reli kutoka Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida. Katika kipande hiki kutakuwa na mahandaki manne ambayo treni yetu ya umeme itapita ndani ya mlima, ambapo handaki namba 2 lenye urefu wa kilomita 1 na mita 31 ujenzi wake unaelekea ukingoni, huku handaki namba 1 lenye zaidi ya mita 400 kazi ya uchorongaji inaendelea. Reli na Matukio imeangazia ujenzi wa mahandaki haya, ambapo inakutana na mhandisi Saidi Nasoro, ni mhandisi msimamizi wa ujenzi wa handaki hili namba 1. Anazungumzia kazi zinavyoendelea.
Hapa tulipo sasa hivi tuko Kilosa, kilomita 271, Tunnel 1. Tunnel 1 hapa ni sehemu ambapo mto Mkondoa uko karibu kabisa na sisi hapa, ambayo siku zote reli yetu ya MGR inaharibika na mvua. Hapa ndo tunachimba tunnel namba 1, mpaka sasa tushafikia mita 331. Upande wa kuingilia, upande wa entrance mita 121, 120, na upande wa exit tumechimba mita 211.
Mtazamaji, hili ni handaki namba 1. Sasa hebu ni kuleta katika handaki namba 2 ambalo kazi yake inaelekea ukingoni kabisa. Je, tumefikia hatua gani? Mhandisi Christopher Mangwela ni meneja mradi msaidizi kipande cha Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida.
Hapa tulipo tupo eneo la Kilosa kwenye maeneo ambayo tunachimba mahandaki yetu na kuyajenga. Eneo tulilopo tuko kwenye tunnel namba 2 eneo la Kilosa, na kwa sasa hivi shughuli zinazoendelea ni kazi za utengenezaji wa formwork ambayo ni steel formworks ambayo ni hydraulic, lakini pia tunaweka zege baada ya kutengeneza formwork na kusuka chuma. Kama unavyoona nyuma yetu, kazi inayoendelea sasa hivi ni wataalamu wanasuka vyuma kwa ajili ya maandalizi kuweka zege ambayo tunaita final lining. Kama utakumbuka awali tulifanya utobozi wa tundu. Baada ya kutoboa lile tundu, sasa tunafanya supporting. Supporting ambayo inatanguliwa na kitambaa cha kuzuia maji, tunaita drainage system ambayo ni waterproof membrane. Baada ya pale tunasuka hivyo vyuma kama unavyoviona na kuweka zege. Hii ndio kazi inayoendelea sasa hivi katika tunnel namba 2, tunnel ndefu kuliko zote katika mradi wetu.
Yote 9, 10, mhandisi anazungumzia muda ambao unatarajiwa kukamilika kwa handaki hili namba 2.
Kimsingi mpaka sasa hivi tunaenda vizuri kwa maana ya kwamba tunatarajia kuanzia mwezi Mei mwishoni ama Juni mwanzoni mwaka huu 2020 tuwe tumekamilisha kazi ya lining katika tunnel hii. Ikumbuke kwamba kazi za tunnel zinaendelea katika maeneo mengine. Tuna tunnel 4. Sasa hivi tuna tunnel 1, tuna tunnel 2 ambapo hapa tupo, na tuna tunnel 4 ambazo hizi tayari zote wakandarasi wako kazini na wanafanya kazi na zote ziko katika stage nzuri. Na katika mpango kazi wetu mkandarasi yuko mbele ya muda katika eneo hili la ujenzi wa mahandaki.
Mtazamaji, habari njema hapa ni kuwa handaki hili limeongezeka urefu kutoka kilomita 1 na mita 31 hadi kilomita 1 na mita 83, na hii inatokana na kuwekwa kwa kofia au miamvuli katika sehemu ya kuingilia na kutokea ya handaki hili.
Ndiyo, hizo kofia ambazo inaonekana kwa hapo nje pia itakuwepo na upande wa entrance, na kitaalam tunaita false tunnel. False tunnel ni tunnel ambayo inatengenezwa nje ya mlima, na baada ya hapo huwa tunakuja kujazia udongo juu yake.
Lengo ni kuweza kuwezesha mwanga kuingia vizuri, lakini pia kuongeza uwezo wa anayeongoza treni kuweza kuona vizuri akiwa kabla hajatoka nje ya tunnel. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kupitisha mwanga, lakini pia na hewa ndani ya tunnel.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, kama ambavyo unashuhudia kazi zinaendelea na vijana wa Kitanzania ambao wamepata fursa ya kulitumikia taifa lao katika ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge wanaendelea kuchapa kazi. Kazi yangu kubwa ni moja tu mtazamaji, nazungumza nao namna ambavyo wameupata ujuzi kupitia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Watanzania wanataka kukusikiliza. Kuna ujuzi wote umeupata katika mradi huu wa ujenzi wa reli hasa kwenye maandaki?
Ujuzi upo mkubwa, na ukizingatia mimi nimeingia hapa kama fundi wa steel fixer. Ina maana fundi chuma, ila kwa Kiingereza ni steel fixer. Nimeupata ujuzi na nimeona jinsi mahandaki yanavyotengenezwa ya reli mwendokasi. Na pia napenda kutoa tu shukrani kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa hiki alichokifanya. Ni tumeona ni kafanya jambo kubwa katika taifa letu la Tanzania.
Asante mtazamaji. Waswahili wanasema moyo usio na shukurani ukausha mema yote kabisa. Mimi nakuleta tu tuzungumze na vijana wa Kitanzania ambao kwa kweli wamepata ajira katika mradi huu. Kiongozi, unaitwa nani, jina kamili?
Naitwa Mohamed Salumu Alufani.
Ehe, Mohamed, na wewe tuambie, kuna ujuzi wote unaopata kupitia ujenzi wa mahandaki haya kwenye SGR?
Ya, ni kweli napata ujuzi. Napata ujuzi licha kwamba nilikuwa fundi, lakini sasa hivi nahisi ndo nazidi kukomaa zaidi, kuwa fundi zaidi.
Naitwa Omari Juma Mjagila.
Omari, niambie bwana, ujuzi umeupata kwenye ujenzi huu wa reli?
Ya, nimeupata ujuzi. Nimepata ujuzi kwanza nilikuwa sijui kazi, sielewi vizuri, lakini sasa hivi naielewa vizuri. Na nina uwezo nikitoka hapa nikaenda nikajiajiri. Kwa hiyo maisha yatakuwa yanaenda vizuri kabisa kupitia Yappi Merkezi.
Mtazamaji, hivi karibuni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe alitembelea handaki hili na kujionea kazi kubwa inayofanywa na wahandisi wazawa kwa kushirikiana na wageni. Reli na Matukio ikamuuliza Waziri Kamwelwe, je, ameridhishwa na ujenzi huu wa mahandaki hapa Kilosa?
Kwa hiyo tuseme tu kwamba kazi inaenda vizuri. Yapi Merkezi wanajitahidi, wanafanya kazi usiku na mchana, na mimi nimekuja kuangalia hii tunnel na ile nyingine kule nyuma ambayo wameshaianza, lakini nimeridhika kwa kazi wanayoifanya. Tunnel nazijua, nilijifunza kwenye study tour nikiwa Japani. Kwa hiyo hata method wanazozitumia kiasi ninauelewa nazo. Mimi nawapongeza, wanafanya kazi nzuri sana. Congratulations for the good job.
Asante.
Okay, keep it up. Mimi nawashukuru kwa kweli, wanafanya kazi nzuri. Tulikuwa na mataneli kwenye Tazara, lakini leo hii sasa tunakuja kwenye standard gauge ambayo ni mawazo ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kujenga SGR ambayo inaleta na vitu kama hivi. Ni vitu kiasi ni vipya kwenye nchi yetu, lakini kama mnavyoona vinafanywa nao wataalamu na wafanyakazi wengi hapa ni Watanzania.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika kazi inakwenda vizuri. Na mwaka huu 2020 tunakwenda kuandika historia wa Tanzania ya kupanda treni ya kwanza ya kutumia umeme. Mtazamaji, labda nikukumbushe tu, serikali ya awamu ya 5 imekwisha tenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa treni za umeme seti 5 ambazo zitakuwa na vichwa viwili mbele na nyuma na katikati zikiwa na mabehewa 8. Ama kwa hakika Tanzania yenye neema tele inakuja. Naam mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu cha leo ambacho kimeangazia kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro na kutoka hapa Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Mtazamaji, nipo ndani ya handaki ambalo ndio refu kuliko yote katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo unashuhudia ni zaidi ya kilomita 1 na mita 83 hivi sasa mara baada ya kuongezeka ile miamvuli ya nje katika sehemu ya kuingilia na kutokea. Mtazamaji, kazi inakwenda vizuri sana sana kwa mujibu wa wahandisi namna ambavyo wametueleza. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba tu ya ofisi ya uhusiano wa shirika la reli Tanzania TRC, mpiga picha Agustino Bulegea yuko tu hapo nyuma ya kamera. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, nikutakie siku njema, asante na bye bye.